Asante Angela kwa maoni yako. Hapo naongelea kwa zaidi kuhusu ilani ya vijana, na ngobo mnasema hapo yule kijana alikuwa hajui kuhusu, anauliziwa maswali pale. Nadhani alikuwa anajua kweli ilani ya vijana, ama tukienda mtaani sasa hivi tukiulizia kuhusu ilani ya wanawake, ilani ya Zaki, unadhani watasemaje?
Nina shaka sana, lakini sisi kama asasi za kiraia tumejitahidi kwamba tumeenda kwenye vituo vya redio, tumeenda kwenye mitandao ya kijamii, tumesambaza kila sehemu. Mtu akisema anaifahamu sitoshangaa sana, lakini bado naamini muda haujatosha sana kusambaza ujumbe, lakini kupitia hata kipindi kama hiki naamini vijana wanaweza kujua kwamba kuna asasi za kiraia zimetoa ilani na inaongelea vitu gani, kama tunatavyokuwa tuna vidadavu hapa.
Labda kwa hapo hapo, unadhani ilani ya wanawake kwamba mmefanyia promo ya kutosha mpaka sasa hivi, kwamba tukiingia sasa hivi mtaani tukiulizia kwamba je, mmesha kusikia kwamba kuna ilani ya wanawake, na tukiwaulizia kama kupo unaongelea kwamba ukiacha tu wanawake kwamba vijana wanawake wanaweza wakawa wanajua kwamba matakwa yao yameongelewa na kwamba yapo kwenye sehemu.
Yeah, ukweli ni kwamba tunajitahidi kwa kiwango kikubwa, ijapokuwa ndo hivyo unajua Watanzania kwenye kusoma, lakini tunajitahidi kupitia njia mbalimbali, vyombo vya habari, lakini pia kwa vijana ambao wanaweza kupata mitandao ya kijamii, basi wanaweza kupata hizo taarifa, na wanawake pia, na hivyo vyama vyenyewe tunavipelekea moja kwa moja, na pia kwenye mitandao wanapata. Lakini pia nisisitize kwamba kwenye website ya TGNP, tovuti yetu ya www.tgnp.org, wanaweza kupata moja kwa moja.
Kwa umesikia kwa hapo, unaweza ukazipata kwenye website tofauti, lakini pia nadhani hapo unavyoangalia jumlisha 255 kwanza, unaweza ukatoka na unaweza ukapata habari tofauti, ilani ya vijana, ilani ya Zaki pamoja na ilani ya wanawake. Lakini sasa tubadilishe kabisa mfumo kidogo, mtu tuchekecheke kidogo, mbona watu tumekuwa serious kidogo, ama nitasemaje? Haya, tunaongelea ilani, yes, tunaongelea uchaguzi ndio. Kila mtu anaongelea uchaguzi mwaka huu, kila mtu amekuwa politician, yani hali tete. Lakini sasa ningependa kusikia kutoka kwenu wote hapa ilani ya vijana. Najua kuna wadau wawili tumependelea vijana, vijana oye, kwa sababu ni asilimia kubwa sana ya Watanzania na mko wawili, lakini ningependa mchukue muda huu sasa hivi, tunataka kusema, tunaita hii segment jinadi, ilani yako. Utapewa, unasikia zile vitu vinaitwa elevator pitch, right? Tunazijua elevator pitch.
Yeah.
Basi tutatumia mfumo wa elevator pitch, ambapo kwenye huu mfumo ni kwamba unapewa dakika 2 ya kuelezea ilani yako wewe na kwa nini unaipeleka kwa mgombea. Mgombea wa diwani, mgombea ubunge, mgombea mheshimiwa rais atakayefika. Lakini hii ilani, je, ni kitu gani kwenye ilani yako wewe? Kwa sababu kuna vipaumbele tofauti, ukiacha hata vipaumbele tofauti, kuna mambo tofauti ambayo yamekuwepo yameainishwa kwenye kila mmoja wenu. Kila mmoja wenu ana mambo watu mmetoa, yani mko serious kama vile tuko darasani. Just relax. Just relax. Just relax. Chill out a little bit. So yes, it's supposed to be fun. Yani kama tulivyosema sisi ni vijana, ndio tunataka kuongea. Kama tukipata ile opportunity, tuko ndani, tunaongea na mheshimiwa rais, tunaongea na diwani, tunaongea na mheshimiwa mtarajiwa mbunge, tutamwambia nini? Ningependa kuanza na Max pale. Favorite pick.
Okay. Mimi nianze kwa kusema kwa wagombea wote, waheshimiwa wabunge, wagombea ubunge, kwa wagombea urais, na washauri sana wakaisome ilani ya asasi za kiraia. Ilani hii imebeba asasi zote zikiwemo za vijana, wanawake, walemavu, lakini ilani hii imeandaliwa na asasi tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa zinakava matatizo ya watu wote. Sasa kwetu kama asasi za kiraia tunaomba ilani hii kipaumbele chake cha kwanza ni katiba mpya. Sisi kama asasi za kiraia tunawaomba wagombea wote kwa ujumla wao waangalie kwamba kipaumbele hiki cha kwanza ambacho tumekiongelea kimekuwa kilio cha Watanzania kwa muda mrefu. Tunawaomba wagombea wahakikishe wanafuatilia kwa karibu kwamba mchakato huu wa katiba umewagharimu Watanzania mabilioni ya shilingi, na kuacha mchakato huu bila kuongelea wakati wa kampeni ni kuwaumiza Watanzania na ni kula mabilioni ya pesa za Watanzania. Watanzania hawatawaelewa, japo yawezekana kwa sasa hivi wanashabikia vyama kishabiki.
Hawatawaelewa na wataona mmekuwa wasaliti wakubwa mwaka 2016 2017 kama tutakuwa hatujapata katiba mpya ifikapo mwaka 2018. Tafadhalini sana wagombea. Kipaumbele chetu cha kwanza ni katiba mpya kama asasi za kiraia, na imetoka katika asasi zote za kiraia kwa pamoja.
Asante Max. Kwa hiyo umesimamia kuhusu katiba mpya na kwamba mgombea diwani, ubunge, mheshimiwa kwamba aangalie kwamba atakapoingia, na kama nilivyosoma kwenye kudadavua ilani yenu muongelea kwamba kati ya miaka miwili ile ya kwanza mngependa kwamba mgombea yoyote ambaye atakuwa amechukua kile kiti wafanyie kazi na kwamba tuweze kupata katiba mpya.
Naam. Naam. Naweza nikalifafanua hilo?
Tarudi kwako, hebu lifafanue kidogo, maana nilikuwa nataka kurudi tena baadaye.
Sababu ya sisi kuweka kipaumbele cha kwanza kabisa kama katiba mpya ni kwa sababu moja, katiba mpya ndiyo inayo, wengine wanasema elimu kwanza, elimu kwanza, elimu kwanza. Lakini elimu kwanza itapatikana kutokana na katiba mpya iliyoboreshwa. Wengine wanasema wanataka kuondoa mfumo, sijui kubadili mfumo. Mfumo utabadilishwa na katiba mpya. Na endapo tutapata katiba iliyotokana na maoni ya wananchi, basi Tanzania tunayoitaka tutakuwa tumeipata. Hivyo kipaumbele cha kwanza kabisa ni katiba mpya iliyotokana na maoni ya wananchi, si iliyochakachuliwa.
Kwa unachokisema ni skeleton. This is the skeleton ambayo inatengeneza kila kitu ambacho kinatakiwa kuja baada ya hapo.
Kila kitu. Naam.
Tutarudi kwako. Naomba ni je kwa Melkizedek hapa, ilani ya wanawake.
Kwenye ilani ya wanawake ni matarajio yetu kwamba wagombea na vyama vya siasa vitahakikisha kwamba, kama mnavyojua ni kwamba katika bunge ambalo limepita tulikuwa tu na 9% ya wagombea wa kuchaguliwa ambao walikuwa wanawake. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba kutakuwa na ongezeko la wanawake ambao kwa kuzingatia usawa wa kijinsia watapatikana ili waweze kuongezeka katika ngazi zote, kwenye ngazi za udiwani na ngazi za ubunge. Ijapokuwa mpaka sasa hivi baada ya uteuzi ambao umefanywa na vyama vya siasa tumeona kwamba bado idadi ya wanawake ambao wamepitishwa, idadi ya wanawake ambao wamepitishwa kwenye nafasi za ubunge pamoja na udiwani bado ziko chini. Lakini matarajio yetu ni kwamba tuone zinaongezeka, na vyama vya siasa tunaamini kwamba vina uwezo wa kufanya hivyo na kupush au kuhakikisha kwamba swala hilo linafikiwa. Lakini swala la msingi ambalo liko katika hii ilani ni swala la huduma za jamii. Huduma za kijamii zikiwemo swala la afya, ambapo afya ya uzazi ni swala ambalo ni la msingi sana katika nchi yetu. Hatutamuelewa mgombea yoyote au chama cha siasa ambacho kitashindwa kuonesha mikakati ambayo inatekelezeka inayoweza kuleta mabadiliko ya mifumo mibovu ya afya katika nchi yetu. Kama mnavyojua, hata ukienda hospitali ya taifa leo utaona hali ambayo iliyopo, wamama wajawazito wanajifungulia chini, wanalala chini. Miaka 50 ya uhuru, matarajio yetu ni kuona kwamba vyama vya siasa, chama chochote kile ambacho kinakuja, kinaleta mikakati ambayo inatekelezeka, itakayoonesha kwamba ni kwa jinsi gani watatatua swala la afya ya uzazi, lakini pia swala la maji. Watanzania zaidi ya milioni 14 hawana maji safi na salama, wanalazimika kunywa maji machafu, na watoto zaidi ya 7,000 hufariki kila mwaka kwa sababu ya magonjwa yatokanayo na kunywa maji machafu. Kwa hiyo hatutarajii kuona kwamba chama cha siasa kinakuja kinatuambia tunatuletea maji na haina mikakati yoyote. Tunatarajia tuone mikakati ambayo ni yakinifu, ambayo inatekelezeka, itakayotatua haya matatizo.
Melkizedek, umesimamia wanawake ongezeko kwenye bunge na hata kuwania position tofauti, lakini huduma za kijamii na pamoja na maji, na umeongelea kwamba mikakati ambayo inaeleweka, sio tu uniambie kwamba utaleta maji ama nini. Lakini labda swali kwako wewe, tukirudi kuhusu ongezeko la wanawake kwenye udiwani, ubunge, mwaka huu haujaona kama kuna tofauti kidogo? Tuna mwanamke mmojawapo ambaye kwenye vyama vya siasa ambaye anawania naye kuwa mheshimiwa rais mtarajiwa. Kuna Kwenye mchakato kabla ya hapo kulikuwa kuna wanawake ambao pia walichaguliwa kwenye, ilikuwa wamefikia ngazi za juu kwenye hiyo. Huoni labda
Tunaweza tukasema kwamba haijawahi kutokea, ni historia kuona kitu kama hicho. Lakini haituambii kwamba ndio tubweteke tuseme kwamba ndio wanawake wameshapata. Huyo ni mtu mmoja tu, tunazungumzia wanawake wengi. Tanzania sio mwanamke mmoja. Tunazungumzia wanawake wengi, tunazungumzia nafasi kutoka chini, nafasi kutoka udiwani. Kwa nini madiwani wawe zaidi ya 70% ni wanaume tu? Tunatarajia kwamba hizo nafasi zote maamuzi yaweze kufanywa na watu wote kwa pamoja, wanawake na wanaume. Hatuzungumzii tu mtu mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukasema ni pongezi, lakini isitubweteshe kwamba tayari ndio wanawake wamefikia juu. Na tunatarajia kwamba sio tu hizo nafasi za ubunge na udiwani, lakini hata nafasi za hata serikali za mitaa kule chini kuna nafasi tofauti tofauti, kamati mbalimbali, tunatarajia kuwepo na mabadiliko.
diwani za mitaa
Na sasa kama tulisema kwenye katiba ambayo inapendekezwa japokuwa haijapita kwamba tunataka 50 kwa 50, basi hiyo 50 kwa 50 ionekane.
basi 50 na 50. Mimi nilikuwa nataka kuchokoza, lakini tutaenda kwenye ilani ya vijana. Sasa hivi watu wanaanza kusema jamani, tunaongelea nini wanawake wanawake, na sisi wanaume siku hizi tunasaulika. Jibu kwa hilo. Nitakubakizia hapo. Bwana, wanaume sasa hivi wengine wanalia kwamba tunaongelea wanawake wanawake sana.
Okay.
Lakini tuje Nuria, ilani ya vijana. Kunadi kwa mbunge, diwani, Mheshimiwa Rais.
Okay. Aha. Ilani ya vijana ina mambo 10 ambayo yamepewa kipaumbele, lakini la msingi ambayo yote ni ya muhimu, lakini mojawapo ambayo mimi ningependa kulisisitiza leo ni kwenye upande wa michezo, sanaa na ubunifu. Na katika hili ningependa kuona au vijana wangependa kuona, kwa sababu hii imetengenezwa na vijana wote, kwamba masuala ya mashindano ya programu mbalimbali za kuinua vipaji vya wanafunzi hususan mashuleni yarudishwe. Mashindano kama ya UMITASHUMTA, mashindano kama ya debate, pamoja na ushiriki katika mambo mbalimbali katika masuala ya masomo pamoja na michezo kwa ujumla. Lakini si hilo tu, pia kuwe na mipango madhubuti ya kulinda haki za wasanii. Tuna wasanii wengi sana na vijana wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijitokeza kwenye masuala ya uigizaji pamoja na muziki pamoja na ubunifu, kwa mfano kuchonga vinyago, lakini hawana hakimiliki na wengine hawafahamu watapataje hizi hakimiliki. Kwa hiyo masuala kama haya yapewe kipaumbele katika hawa wagombea ambao wanakuja baada ya uchaguzi huu. Lakini pia sheria za maadili kwa wasanii katika kutiliwa mkazo ili kulinda maadili na tamaduni zetu sisi kama Watanzania. Mambo haya ni ya msingi sana kuweza kuzitunza tunu zetu za taifa pamoja na kujua kwamba sisi ni Watanzania na nini tunachotakiwa kufanya. Kwa kwenye upande wa michezo, sanaa na ubunifu pia kuna kuongezwa kwa vyuo vya sanaa. Watu wengi au vijana wengi wanamaliza mashule na sio wote ambao wana uwezo kwenda kwenye vyuo vya ufundi wa kawaida. Wengi pia wanaweza kwenda kwenye masuala ya kisanaa. Kwa mfano, tunacho chuo kimoja tu na au viko vichache sana, na kitolea mfano cha Bagamoyo. Vingekuwepo vile kila kanda au kila eneo, kwa mfano mikoa ya kaskazini, mikoa ya kusini pamoja na maeneo yote ya nchi, ingeweza kusaidia kabisa vijana wengi waweze kupata hii elimu na waweze kufahamu hii elimu inaweza kuwasaidiaje katika kukuza uchumi wao na kukuza uchumi wa taifa, kwa sababu Watanzania sisi tuko wengi na kama ambavyo imetabiriwa ni kwamba tunazidi kuongezeka. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunazidi kuongezeka, inabidi mbinu mbalimbali ziweze kutumika ili kuweza kuajiri hawa vijana, na tusitegemee tu katika kilimo peke yake au katika uvuvi peke yake. Mambo ya usanaa pia yanaweza kutusaidia.
Asante Nuria. Ngoja tu nichanganue wote, uniweke ilani ya vijana nadi za kwenu zote, afu mimi ndio nitaanza kuwapeni maswali yangu.
Ya, mimi siko mbali sana na alichokisema Nuria, lakini cha kwanza ni wasisitize waheshimiwa wagombea katika ngazi mbalimbali kwamba kuna mwongozo ambao vijana wa Tanzania wamesema unawakilisha mawazo yao katika kile ambacho wangependa serikali iweze kuwafanyia katika kipindi cha miaka 5 ijayo, lakini na mingine mingi zaidi.
Ndio.
Hii ilani yetu ambayo ni ya vijana sisi imegusa mambo makuu matatu tuseme, lakini yapo katika uchanganuzi wa kufikia 10 kama alivyosema mwenzangu. Swala la ushiriki wa vijana, lakini swala la uzalishaji mali na kipato, na swala jingine la huduma za jamii, ambayo hii kwa asilimia kubwa, ambapo tunajua kabisa kwamba sasa hivi hata wapiga kura wako wengi ni vijana. 68% ya watu waliojiandikisha katika kupiga kura wana umri kati ya miaka 18 mpaka 40. Wote hao wako katika kundi la vijana. Hivyo basi, Wakati ukizungumza na sisi vijana, hebu tuhakikishie katika ahadi zako ni kwa namna gani utahakikisha vijana wanashiriki katika mifumo ya uwajibikaji, lakini ni kwa namna gani vijana wanashiriki katika kuchagiza au kuhamasisha utawala bora katika maeneo yao, lakini vile vile utuhakikishie ni kwa namna gani elimu inaweza ikatengeneza msingi bora wa kijana kujiajiri au kuajirika pindi anapomaliza mfumo wake. Elimu hii iwe rahisi, iweze kupatikana, itokane na tafiti za masoko, ionyeshe kwa kinagaubaga ni kwa vipi inaweza kuleta utatuzi wa swala zima la ajira kwa vijana. Utafiti tuliofanya hivi karibuni unaonyesha kwamba ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana hawa ambao ndio wapiga kura wako ni 53%. Lakini kwa kiwango cha ukosefu wa ajira ya kitaifa ni 11.7%. Kwa hivyo tunaona umuhimu wa wewe kutueleza ni kwa namna gani utawekeza katika kuleta ajira kwa vijana wa Tanzania.